Yani kauli ya waumini, kauli ambayo itakuwa ya wale wenye kuitwa muminun ni ile kauli ya watu ambao wakiitwa na mtume kuhukumiwa baina yao wao, wakawa labda kuna kesi baina yao wao, wakawa wao watamkubali Bwana Mtume Muhammad, wakawa wao watakuja kwa Mtume Muhammad na huku wakisema sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun, na hao ndio wenye kufaulu. Kwa hivyo tuelewe ya kwamba wale Waislamu ambao labda pengine wanahitilafiana baina yao wao na majirani au baina yao wao na familia zao, labda katika mirathi, pengine wakaenda katika hukumu za Kiislamu, wakaenda katika ofisi za kadhi na wakahukumiwa kama vile anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma ba'da dhalika, upande mmoja ukakataa hukumu kama hiyo, wakawa ni wenye kwenda katika hukumu za kikatiba katika makoti ambayo tumekubali kuwa kuna mshindi na mwenye kushindwa, kuna mwenye kushinda na mwenye kushindwa. Katika michezo yetu utaona twahimizana, twacheza mpira, ikifika mwisho twaambiwa na maneno mbalimbali ya kumhamasisha na kumsubirisha yule aliyeshindwa, ya kuwa the game of chance, ili tu ya kuwa huyu ameshinda na wewe una siku yako ya kushinda. Tunakubaliana katika magemu, lakini katika masala ya hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, gurupu mbili zikishindana, moja ikishindwa kupitia Qur'ani, kupitia hadithi, huwa ni vigumu sana kukubali gurupu ya pili. Itakuwaje mimi hii nyumba iende kwa upande fulani? Itakuwaje hii nyumba iende kwa watoto isije kwa mimi ammi? Itakuwaje hii ardhi iende kwa huyo mke wake marehemu, lakini isije kwangu mimi? La, ni Qur'ani imesema. La, ni hadithi ya Mtume imesema. Kinachokubaliwa ni tuseme sami'na wa ata'na. Sisi tunasema la, nitaitoa hii kesi niipeleke katika hukumu ambayo kwamba si za Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, tutahadharini sana kumukhalifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale wenye kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wao wataingizwa pia katika grupu la alfaizun, almuflihun, almuminun, alfaizun, wenye kufaulu. Mwenyezi Mungu asema waman yuti'illaha, yoyote ambaye atakuwa ni mwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rasulahu, akamtii na mtume wake, wa yakhsha Allah, na akamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa yattaqi, fa ulaika humul faizun, hao ndio wenye kufaulu duniani na akhira.